You just got Special moment in a United shirt so far.
Wow. Wow.
I think this kind of games they
Baada ya kichapo,
is the game that
baada ya kichapo, baada ya kichapo,
So, like you say, it's a game You really scoring.
hey! Watu wa Man U jamani, mulituendea uchawi.
They say to big players
Ati 3-2.
Here, the leaders always teach me and to be here
Eh. Okay, tuko na mechi 12 imebakia. So nimeambiwa kutoka nje, watu wa other states in America wanatuambia hatuna ice, hatuna snow. So this is the first time tuna experience hapa. Look at everywhere. Look at everywhere. Jana niliwaonyesha, lakini leo ni Sunday. Hata barabara huwezi tambua ni wapi, hata huwezi tambua michoro ni wapi. So ni saa ya kila mtu sasa. Angalia hapa ndio mjue depth yake. Kawaida hapa inakwanga pavement ya kutembelea, lakini kumejaa leo. Woo! Hakuna kutumia gari. So watoto wanasherekea. We have never seen all these things. Kila mtu. Woo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Remember, the longer you stay, the longer you stay kwa ice, the colder you will be. The longer you stay, the colder you will be. Hata May, hata May, what are you doing, Baba? You are doing that? Hata Kibe? Alafu nipe picha mami. Picha. So it's a real excitement for the babies and for everyone. We've never come across such a experience. Remember, we are only 2 years in America. So this depth. Ai, hivi vitu itaisha lini jamani? Hebu nione Mera. So that is the depth. Hebu nione. That is the floor. Ai, hata wow. Angalau magari zinatembea, lakini zinatembelea hapa juu. Hapa si ngumu vile. Ai, mnaona? So it's a very big layer. A very big layer. Robo, utateleza. Stop it. Rudisha bike. Rudisha. Utateleza, I'm telling you. This is not the right time ya kuendesha bike. Umesikia? Rudisha. Ongebe. So this is how it is. Maisha yetu ya Texas hii iko hivi. Kuna wengi kutoka kwa state zingine, nimewambia kutoka Texas, wanatucheka, wanasema sasa hiyo ni snowing sasa. Manake wao wanakuwa na hii snow the whole year, the whole year. So wakituona sisi tuki claim kwamba tuko na snow at this time of the year, wanasema haya ni machache, lakini kwetu kawaida ni snow. Kulingana na sisi ni snow yetu. Abwangebe, Abwangebe, we are going. Tutembee, tutembee.
So kwa kawaida tunapewa warnings kama hii. Mnaona? Tunapewa freeze warning. Yeah. So the danger is barabara imekutana na sidewalks. So huwezi ona, huwezi jua ni wapi unafaa kutembelea. Kero, barakiat kotam ko suswek olito. Unaona venye magari inatembea polepole tu. Well, you see, utaanguka. So kwa kawaida hapa inakuanga barabara. Yaani shida ni kujua ni wapi unapitia. What's going on? Wewe unakanyaga pale slippery, utaumia. Sitaki uende uniambie you are umeumia. Take care. Take care. Unaona? Myra, watch out. Pita hapa. Pitia barabara. Pitia barabara. Myra.
Leo hakuna Unakumbuka siku ile tulibuild?
Hakuna kubuild.
Hii iko nini?
Hii ni tough, ni kama nini? Ni kama mawe. Imebuild kitu kama mawe ama jiwe. Hii ni ngumu.
Imefunga hapa.
Hapa inakuanga pathway kawaida. Unaona? Sasa yani imekuja mpaka level ya nyasi. Mpaka hata nyasi. Itabidi tuende tuangalie hiyo
Mnataka kwenda kwa river?
River ni mbali. So, kwa kawaida hapa ni park. So park imekuwa na everything like, I don't know, ice. May, unataka kuslide? Utaslidea ice? Unataka kuslide? Oh oh. Oh oh. Kuja sasa. Kuja sasa, daddy. Kuja. Kuja. Woo.
Come on, come on, come on.
Wow. Eh?
Let's go down there so we can see if the lake is frozen.
It is frozen. Is it a lake or a river? It's frozen. Imekutana na
ice.
Imekutana na ice, so don't go. Ni maji. Unaona maji?
Let me show you.
Don't go. Unaenda wapi?
Do it.
Ah, baridi.
My hands are frozen, Dad.
Don't go beyond there.
Look at that.
Kwa kawaida inakuanga river, lakini sasa.
Look.
Don't go beyond there. Wacha, utatupa hiyo mpira alafu.
I want to see.
No, don't go.
Three, two, one, go.
So unaona ni ice, lakini ukikanyaga juu uta sink. So don't dare. So unaona maji ndio yale yana.
That one is not sinking and it's so heavy.
I don't know.
But that's an airplane. I want to go.
Twendeni, turudi.
Yeah, come on, let's go back home.
Tupitie hii pathway hii, tuone kama tunaweza tembea.
Wait a minute. Yeah, this is a perfect place.
Kumbuka, the more you do it,
I want to run and then come back fast.
The more you do it, the more una freeze. Unaona? The more you do it.
The only thing that's...
Haya, mrudi.
That was fun.
Mrudi. It's really cold. So kwa kawaida hapa inakuanga nyasi. Kujeni.
Kujeni, kujeni. Kwa kawaida hapa inakuanga na nyasi. But for today, kujeni. For today mnaona. So this will take us, itatuchukua masiku kadhaa kwa sababu for these ice zitoke, ndio hao wanakuja. For it takes time. Kama kesho tutaenda kazi, ni siku ya kazi Monday, leo ni Sunday. So it will take us a while, some days for us to get back to normal. So kwa kawaida hii nchi inakuanga na siku ambazo tunaziita, so kwa kawaida hii nchi tunakuanga na masiku ambazo tunaziita winter na summer. So tumetoka majuzi majuzi tu tumetoka summer. So summer ni joto, winter kwa kawaida unakumbuka ni baridi. So katikati ya winter na katikati ya summer na winter, ooh, my video imeanguka. Challenges ya recording na upepo. Ooh. Ooh. So samahani, upepo mkali umetokea ikapuliza kamera yangu nikiendelea kuwaongelesha. So those are part of the challenges ambazo tunakuanga nazo. So inabidi nijirudie katika ile hali ya kuwaongelesha so that ni baridi. You are going home? I'm coming after you. So nilikuwa nawaongelesha nikiwaambia kwa kawaida hii nchi iko na winter na summer. So niko na changamoto ya kuhold my camera kwa sababu it keeps on falling down. Kuna baridi mkali imekuja ambayo inapuliza, so imebidi turudi kwa nyumba. So nilikuwa nasema winter ni joto, fall, alafu kuna pre-fall seasons. Fall ni wakati ambazo hizi matawi zinaanguka, that's why inaitwa fall. Unaona matawi itaanza kudry, alafu zitaanza kuanguka, so that's why inaitwa fall, kuanguka kwa matawi, fall season. So ukiangalia kwa umbali miti ili dry up, alafu ndio tunaita fall. Matawi yalianguka chini, so yalipoanguka chini ika cause kitu ambayo inaitwa season ya fall. So tuko sahii winter. Winter sasa ndio mnaona ni baridi kali, baridi kali ambayo iko na maupepo, ni msimu mrefu sana. So imebidi turudi kwa nyumba kwa sababu mikono imegandana despite the fact that hata tumejidress. So wacha nistopishe kamera yangu kwanza, lete. Wow. Tunda kamera so gere.
Look at the tire.
So
Look at the tire.
mko kwa video?
Yes.
Mko kwa video?
It's too cold. Our hands are frozen.
Kuna gari inakuja.
We can't feel our hands anymore.
You can't feel what?
We don't even have hands.
Our hands are no more. Umesema mikono haziko tena. Umekufa ganzi. Anasema mikono imekufa ganzi. Eh?
This ice is too cold.
Amekubali. This ice is too cold. Matiram Jeruto. Matitona. We are freezing nyinyi.
Ai, nawaambia mikono yangu, mikono yangu. Ongetie madam, kesho ni siku, hakuna kwenda shule tena. Whew. Tuonaneni, bye. Bye bye.
Go open the door.
Open the door, si nimekuambia wewe.
We go look for jacket.
Anataka akuje. Let's go and keep ourselves warm. Wapi Myra?
No.
So I told you. Nini?
Kwa nini unatoa huyu amepata pesa?
Umepata bites na nituliwaambia tu vizuri.
Na kwa nini unatoa?
Kwa nini unatoa? Eh?
Kamera.
Eh? Twendeni haraka basi. We told you, I warned you. Eh? Umeweka wapi gloves yako? So imekuwa kitu ya emergency sasa kukimbia kwa nyumba. Eh? Na May I feel? Okay, bye. Si nyumba ni warm. Nyumba ni warm. Woo. Ah. Mikono nawaambia. May, go warm yourself. So, thanks for being with us, you guys. Mumeona? This is our experience. I think next year, God willing, hatutatoka nje hivi tena. Maybe tukitoka hakuna kuguza ice. Watoto wamekimbia, ndio wale wanatafuta penye kuna maji moto ku warm their hands. Saa hii mkono ni baridi sana, ile ya uchungu, kwa sababu walicheza na ice. So I think they have gotten their own experience. May ndio huyo anatolea nguo. Wow. So machungu machungu kila pahali, lakini sina uchungu kwa sababu timu yangu wa Arsenal wamepata kushindwa for the first time siku ya leo, but we still have other games. Hiyo sasa ndio Kananda. Kananda inakuanga hivyo, Kananda inakuanga hivyo, yes. But najua kuna watu wanasema tumeanza kubottle up. Hamna kitu kama hicho. So thank you guys for following us. Next time, God willing, next year, I do believe that hatutatoka nje hivi kwa sababu tumeona experience. Experience. So guys, tumepata experience ya kutosha. Watoto sasa ndio wanatembea tembea hapa hivi, wanatafuta penye kuna maji moto to keep themselves comfortable. Najua ice inachoma. Thank you so much for following us kwa Evans Saboge.